Na mtazamaji wa Global TV, kufuatia kutokea kwa tukio la mauaji lililotokea katika eneo la Kigamboni maarufu kama Geza Ulole Kizani mtaani hapa, tunaongea na majirani na pia wataweza kuongea mawili matatu kuhusiana na tukio hili kwamba wao tukio lilikuwaje, lakini je, taarifa walizipokea lini na ilikuwaje? Karibu tuendelea kupiga story mbili tatu na majirani katika eneo hili, na basi tutaendelea kuendelea kufahamu zaidi kutokea kwa tukio hili. Dada, habari yako?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Nelson.
Mama Nelson.
Eh.
Poleni kwa msiba.
Kwa kweli tumeshapoa ila inauma.
Okay, hebu unaweza kuzungumzia kwamba tukio ulilipata lini na ilikuwaje?
Kwa kweli hilo tukio tulivyolisikia ilisikitisha sana. Yaani kwa kweli kusema kweli kila mtu aliumia kwa sababu haijawahi kutokea Geza hii.
Haijawahi kutokea kabisa.
Haijawahi kutokea kabisa.
Na mlikuwa mkifahamiana nao hao watu waliokuwa wakiishi katika eneo hilo, katika nyumba hiyo au majirani zenu?
Yule mimi nafanya biashara hapa, nauza mkaa. Na yule dada nilikuwa namuona, maana siku zingine anakuja ananiungisha mkaa. Kwa kweli dada mimi nilivyokuwa namuona yule dada alikuwa ni mzuri tu, haongei na mtu, ni mkarimu. Kwa hiyo tulivyosikia hilo tukio kama mume wake amefanya hivyo, ilimsikitisha kila mtu.
Nauza mkaa.
Nauza mkaa.
Na mume wake inavyosemekana kwamba alimchoma mke wako kwa magunia mawili ya mkaa. Au alikuja kununua kwako huo mkaa?
Hapana dada yangu, hajaja kununua mkaa kwangu kwa sababu inavyosemekana yeye ni magunia mawili. Mimi nauza viroba vidogo vidogo.
Sababu mimi nilikuwa naona tu magari yanapita, yanakuja yanapita, sikujua kinachoendelea, lakini baadaye nikaja nikasikia kwamba kuna jirani ambaye amepotelewa na mke wake, si ndio? Likawa hivyo.
Lakini zaidi ya hapo hukujua chochote.
Yaani zaidi ya hapo sikujua kingine kinachoendelea.
Lakini ulikuwa unamfahamu huyo dada Naomi?
Dada nilikuwa namfahamu, alikuwa anapita hapa na gari, anapita hapa na gari.
Mcheshi, mtanashati wa watu.
Kwa ulivyopata taarifa kwamba ameuawa na mume wake, ulijisikiaje?
Nijisikia huzuni yani.
Kweli inanihuzunisha sana kwa kitendo kilichotokea. Ingawaje sikuelewa vizuri, lakini kinahuzunisha na kinasikitisha kwa kila mmoja wetu.
Kwa kweli hakuna mtu ambaye anajisikia vizuri kwa kuondokewa na binadamu wenzetu, jirani yetu, ndugu yetu. Lakini tufanyaje sasa, ndio hivyo. Lakini hakuna mtu ambaye alikuwa kwamba yuko vizuri kwa jambo kama hilo, hata kama likikutokea wewe.
Taarifa ulizipata lini na ilikuwaje ulipopokea taarifa za kufariki kwa dada huyu?
Mimi sielewi mwenzangu, mimi mwenyewe nipo tu hapa. Sielewi, mimi nasikia sikia tu amefariki, amefariki. Sasa sielewi.
Lakini unamzungumziaje marehemu? Alikuwa ni mtu aina gani?
Alikuwa na shida yoyote, alikuwa ni mtu tu wa kawaida tu, anafanya biashara zake pale kama kawaida, anapita hapa, anasalimia mama mai za saizi salama, na mama parachichi anaondoka. Kwa kweli sijapata ubaya wote au sijasikia kitu chochote kwa yule dada.
Nikushukuru sana wewe ambaye bado unaendelea kuitazama Global TV, lakini tu zaidi ni kusihi endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kati ya watazamaji 1,700,000 ambao wanaendelea kufurahia matangazo haya kupitia Global TV Online. Stay watching Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.